Unaitwa nani dada?
Naitwa Grace
Unatokea wapi?
Where are you from?
Ngaramtoni.
Mara ngapi kuja hapa leo?
One time.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Natamani nikusaidie,
It's my desire that I help you,
Amina.
lakini moyo wako
but your heart
ni uko blocked.
is blocked.
Umeelewa vizuri?
You understand?
Ndio, ndio.
Eh? Moyo wako hauko sawa.
Your heart is not okay.
Kwa sawa mtumishi.
Hauko sawa. Bahati nzuri moyo wa mtu ndio madhabahu ya kiroho.
Good enough. A man's heart is a spiritual altar.
Tayari uko kwenye mateso, unahitaji msaada.
Already you're in torment. You need help.
Habari ya kulijua utalijua tu.
The issue of knowing me, you just know me.
Sio lazima tujuane leo. Mama, mikono yako imekaushwa, hakuna hela inazaa.
Mama, your hands are dried up, no production.
Ni kweli.
Unajua kukaushwa?
Do you not dry?
Mtu amechukua maji ulionawia akaenda kuchemsha na akaenda kumwaga kaburini, mikono ikakauka.
Person has taken the water that you wash your hands and boiled it and pour it in the grave, and the hands have dried up.
Nisaidie Baba.
Huo ndio ukweli.
That's the truth.
Hakuna kitu kinachoingia kwenye mikono ikazaa.
There is nothing that you receive with your hands and it produces.
Nisaidie mtumishi.
Dada yangu, mimi siongei na dini
I do not speak
kwa sababu ufalme wa Mungu sio dini.
because the kingdom of God is not religion.
Umepambana mno, umeomba sana.
You really fought, you really prayed.
Tatizo sio kuomba.
The problem is not praying.
Changamoto uliokuwa nayo na ulioibeba hujui nini kinakutafuna.
The challenge that you have and that you have carried, you do not know. Religion consumes you.
Sawa dada yangu? Sasa kwa sababu hili bomu limetengeneza vitu vingi ambavyo havifai mpaka kuzulumiwa, tafadhali sana dada yangu, mpe Mungu nafasi moyoni mwako.
Because this bomb has created a lot of unpleasant things, even please give God a chance in your heart.
Sawa eh? Mpe Mungu nafasi kwa sababu umejeruhika vibaya
Give God a chance in your heart because you're wounded badly.
mpaka imani yako kwa watu inapotea.
Until your faith unto people is perishing.
Lakini sivyo ilivyo.
But it's not the way it is.
Tatizo sio watu, ni namna mikono yako ilivyofanyiwa.
The problem is not people. The problem is on how your hands are done.
Ulinawa mikono, akafanyia mambo yake alivyofanyia, akaenda kumwaga maji kaburini.
You wash your hands. They did what they did and poured it onto the grave.
Hakuna kitu inazaa matunda hapo.
Nothing that bears fruit here right now, no matter how much you give, and it will dry
Yaani sasa hivi hata upewe milioni 100 itakauka yote.
Kweli.
up.
Itakauka yote.
Yote.
Na aliyekufanyia hivyo ameamua tu kukongomaa.
And the one who did this has just decided the problem is not the enemy.
Sasa mimi shida sio adui. Sawa dadangu? Mimi shida yangu sio
The
Adui.
adui, ni maisha yako.
problem is not the enemy.
Mimi sina shida na maadui hapa.
It's your life.
Ni kweli.
I have no problem to enemies here.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Glory to Jesus.
Mimi kiu yangu na njaa yangu ni wewe kwa salama.
Jesus. My zeal and thirst is you to be safe.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Ni kwa vile nina Mungu, la sivyo ningekuangalia tu ningeachana na wewe.
It's because I have God, unless I could leave you.
Saidie Baba.
Kwa sababu umekinai kila kitu.
Because you have given up on anything.
Hebu nenda kashika madhabahu pale. Chukua tu mikono yako hiyo, shika madhabahu.
Go and hold the altar. Just hold your hands to the altar.
Mwambie Mungu, naomba rehema katika mikono yangu hii.
Tell God, have mercy on my hands.